Mahindi. Rudisha. Ah! Uchizi vipi huyu?
Karibu. Karibu.
Habari shoga.
Safi za wewe?
Safi nzima.
Mzima kwema lakini.
Kwema.
Karibu.
Asante.
Karibu si tupo.
Asante shoga yangu.
Niambie.
Nakuona umeng'aa shoga yangu.
Jamani, maisha yenyewe shoga yangu.
Wape. Naona kiduka kinakusupport kwenye mavazi ya kuvaa. Ah, shoga yangu nisiongee mambo mengi. Una keki kwanza?
Keki ninazo shoga yangu.
Keki, nahitaji keki ya happy birthday ya mwanangu. Unajua kale katoto kangu leo ndo siku yake ya kuzaliwa. Shoga yangu nimesahau hata kukualika.
Jamani shoga yangu. Una shilingi ngapi kunialika?
Nisamehe tu lakini maneno si nishakupa.
Ah, usijali. Uko unahitajia shilingi ngapi mama?
15,000 tu shoga yangu.
Mwenye 15,000 tu.
Yes, katoto kenyewe kadogo kale shoga yangu.
Shoga yangu hata kama kwani hatujalika.
Aya bana, fanya hivyo kwanza niandalie haraka haraka shoga yangu maana unajua kabisa nimekataa kule nyumbani afu na unajua tena kuibiwa kwa watoto huku.
Ni kweli. Kwanza mimi nashukuru sana kwa kweli.
Haya basi niandalie shoga yangu.
Acha tunakuandalia hapo.
Haya, ngoja mimi nikae hapa maana hata kunikaribisha umeshindwa.
Shoga yangu na kitu keki ndio hii hapo shoga yangu nishakuandalia.
Ila unakumbuka jina nilikwambia kwamba ni jina gani?
Asna.
Ndio hilo. Kwa hiyo sasa ngoja niamke niangalie nisimitishe maana usije ukanipatia keki ya mwingine.
Wewe jamani, nakupaje keki ya mwingine jamani, mteja wangu.
Ni nzuri shoga yangu, nimeipenda.
Umeipenda? Sasa ungechukua kubwa.
Ah, hii ndogo inatosha mtoto mdogo nishakwambia. Ingekuwa mimi hapo ningechukua hata 70,000, 50,000.
Eti.
Ndio hivyo, angalia hapa.
Lakini sio hata inatosha.
Shoga yangu, wewe unajua nani kakufundisha?
Ndugu yangu. Bila kutafuta maisha, unajifunza kokote kule.
Kweli, inabidi nije unifunze funze kidogo. Haya, nifunikie basi shoga yangu maana nachelewa.
Ni haraka tu shoga yangu. Unajua siku hizi hakuna vya bure. Daya.
Ya maana wewe.
Usijali shoga yangu.
Haya baadaye.
Haya, karibu mama.
Haya bana, natamani nikae hapa kwa kuna haya.
Haya.
Mungu wangu jamani, keki yangu jamani, keki ya mwanangu Asna jamani, majirani. Ui jamani, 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 jamani. Jamani, Mungu wangu mimi jamani, keki ya mwanangu jamani. Jamani, keki ya mwanangu.
Pole jamani, basi.
Jamani shoga yangu mwanangu mimi naenda kumpa nini mimi jamani mwanangu.
Pole shoga yangu, usijali, mimi na wewe tena.
Jamani shoga yangu mimi jamani.
Nyingine nikupe.
Mwanangu jamani sijui yukoje huko nimemwacha mwenyewe.
Basi pole shoga yangu, pole, usijali. Mimi na wewe tena. Siwezi nikakuacha udugu wangu. Basi tulia, basi usilie.
Ila kwa nini wasingeniona hata huruma jamani mimi vichaa.
Tulia basi, njoo uchukue mtu angalie nyingine hapa nimekuandalia shoga yangu.
Jamani, jamani rafiki yangu mimi. Sina hata hela mimi nafanya nini jamani rafiki yangu.
Usijali, mimi naye tena, usijali, nitakuandalia wewe shoga yangu.
Acha tu jamani shoga yangu nisaidie hivyo hivyo jamani.
Usijali, kwenye shida kuna raha tusaidiana. Shika mpe.
Asante shoga yangu jamani. Asante shoga yangu jamani, mimi jamani jamani sijui nikusaidie nini mimi jamani.
Usijali, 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 usijali. Asna ni mwanetu, kwa hiyo usijali, usijali shoga yangu.
Sawa, asante rafiki yangu jamani. Naomba unisaidie, tunajua tena wale vijana, naomba unisindikize.
Usijali shoga yangu, uwe na amani.
Toto. Tukakununulie pipi. Pendi pipi wewe to. Pendi pipi. Njoo tukakununulie pipi sawa?
Voda.
Voda?
Eh.
Namba hii hapo hivi ya wakala.
Tayari.
Tayari. 20,000?
Eh.
Yawa. Haya sawa, karibu.
Haya, asante.
Haya.
Sana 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 sana.
Wanachukua. Kiuhalisia ndio hivyo.
Kwa sababu ukichukua kiwango cha Diarra ni mchezaji wa kimataifa, yani Diarra
Mali, golikipa namba 1 wa Mali.
Tofauti na wenzetu.
Hao kinachowaponza ni hapa.
Kamdomo.
Mdomo.
Mdomo. Sio mdomo na wachezaji wenyewe kweli wapo. Sasa wewe una mchezaji gani kwenye timu yako kumshinda Pacome?
Unaongea sana nini?
Una mchezaji gani ambaye tutoe wachezaji wa Yanga tuwapeleke Simba first 11 wote wanaanza. Wote wanaanza, ila hamna mchezaji wa Simba ambaye anaweza akaenda Yanga akaanza.
Yanga ukichukua Chama
Hiyo ndio uhalisia.
katemwa. Kaenda Yanga kapata namba.
Katemwaje yani?
Katemwa mpira wa mchezo nini mpira mmoja rafiki yangu
Yenu akija mtajua namna gani
10 na ngapi kwenda wapi?
Au hakika.
Kwenda wapi?
Usiniangushe wadau. Wadau.
Bwana fresh mwanangu.
Haina noma,
kama kawa.
Kuna noma.
3,600,000. Mwezi huu wa mwezi wa kwanza tarehe 20 na ngapi? Tarehe 24. Maana matumizi ni makubwa. Huyu kijana anataka kuzingua. Maana matumizi makubwa sana hivi. Mama.
Baba.
Hebu njoo mara moja.
Halo kipenzi changu.
Yes, baby.
Mambo vipi? Si nzuri, uko wapi sasa hivi? Okay, sasa nimefika nyumbani nimekuta wife hayupo, kwa hiyo unaweza ukaja sasa hivi.
Basi ngoja nipeleke baba Nesi hapa.
Okay.
Nikifika mlangoni nitakwambia.
Okay, basi sawa, fanya haraka.
Usijali.
Haya haya.
Sawa. Hello baby. Nishafika, nipo mlangoni. Asa. Asante. Asante. Asante.
Karibu sasa, hapa ndo nyumbani.
Asante.
Karibu ukae hapo.
Nyumbani kwako pazuri.
Ndo hapa. Vipi, huko hujakuona watu?
Hapana. Asante sana ndugu wangu.
Kweli. Nimefurahi sana kukuona leo.
Nimefurahi pia yani. Nyumbani kwako pazuri.
Asante sana.
Ni pazuri sana.
Na ndio hivyo, kwa hiyo karibu sana. Ujisikie amani sana.
Asante sana.
Shida gani tena?
Naona kijana huyu ana nini? Mbona anasumbua sana? Angalia matumizi yake. Matumizi ni makubwa sana.
Mbona kawaida tu?
Kawaida au ulichukua hela?
Nawaza sana. Ila tulichukua tu ile ilikuwa ni kidogo, ile ambayo mimi nilichukua ulisema kwamba tukanunue suluhisho.
Sawa, hata kama sasa mfano kama hapa nilikwambia hiyo milioni 3 hii milioni 3 uweke kwenye akaunti, alafu milioni 1 sawa, milioni 1 ununue vifaa. Sasa angalia hapa alichokiandika. Amezidisha matumizi, na mimi nilimwambia kwamba milioni 1 tu kwa mwezi huwa inatumika.
Kwa umechukia.
Ya, sijajisikia vizuri maana hii haiko sawa hii. Kamwambie hii ripoti yake ile.
Basi mwenye makosa ni mimi kwa sababu sikukuelewa.
Kwa hiyo unafika hatua unatumia tu unavyotaka tu mwenyewe tu. Baby. Sasa nafanya hivyo.
Amna, mimi sikukuelewa kwa sababu
Tunarudi nyuma kimaendeleo ujue, tunarudi nyuma.
ile mara ya kwanza ulivyosema. Ukaja tena mara pili ukasema.
Leo. Au ndio kwenye vikoba vyako hivyo ushaanza. Anashangaa matumizi mara si hii si imenunuliwa nini? Maana hata sielewi kama kitu gani hapo umekiandika. Jaribu kupunguza matumizi, tutashindwa kusonga mbele. Sawa? Basi cha msingi inabidi tuwe makini sawa kwenye matumizi yako, unaweka mambo vizuri ili tu sisi tukajikuta tunaingia kwenye mtaji, sawa? Yani unahakikisha mambo vizuri. Sawa mama? Umeelewa?
Ya, lakini nimefurahi sana kukuona. Ujio wako wa leo umekuwa faraja sana kwangu.
Nimefurahi pia, nimefurahi mno. Nimefurahi sana kupajua kwako.
Ana
Ah, nilikuwa sijawahi kufika.
kweli
Kumbe ndo pazuri hivi.
ndo hapa nyumbani.
Hai, pazuri sana.
Ya, karibu sana, ujisikie huru kabisa ukiwa hapa.
Asante. Vipi kuhusu Mama Asna?
Mama Asna ametoka. Ametoka tangu asubuhi. Sasa ameenda safari ya mbali, kwa hiyo nina uhakika leo hawezi kaja.
Ah,
Na amesema nalala huko, kwa hiyo leo tuna enjoy tu wenyewe.
jamani, ila mimi naogopa.
Ogopa nini tena baby?
Naogopa Mama Asna je akitokea tu ghafla.
Hapana. Yaani uhakika ni kwamba leo hawezi kaja wala hawezi kafika.
Mm.
Kwa sababu ameenda safari ya mbali. Baby, usiwaze sana kuhusiana na Mama Asna.
Abe.
Leo atofika, kwa hiyo usiwe na wasiwasi yote ile.
Mimi naogopa.
Hapana, relax baby. Funga kwanza mlango pale nakuja.
Sawa baby.
Okay.
Ngo jikoni ukacheki mara moja. Umeacha nini jikoni? Hebu angalia mara moja. Vipi unakuta chochote?
Si nilikuwa nimeacha mboga bana.
Ah, uko cha mboga. Se. Mke wangu leo ubaki basi nyumbani, unasemaje?
Mwenyewe natamani nibaki lakini sasa hamna, leo na shift ya usiku.
Shifti zako za usiku kila siku tu bana.
Sasa nitaacha kuingia shift.
Mke wangu nakupenda sana.
Kupenda pia.
Na uhakika lakini maana unajua hizo unaposema kila siku sio nina zamu. Tangaa unakuta unavaa unaenda kwa madaktari huko.
Baby.
Baby.
Mbona umepoa sana hivi?
Mimi naogopa hivi.
Unaogopa nini tena baby?
Naogopa Mama Asna akitokea ghafla.
Hapana baby. Usijali. Mama Asna hawezi kaja sasa hivi.
Yaani moyo wangu hapa hauna amani.
Hapana, tulia baby. Tulia. Sawa. Mama Asna ameenda mbali sana, hivyo leo hawezi kafika. Sawa. Lakini pia mimi ndo najua ratiba yake. Hivyo leo hawezi kafika. Kwa leo ni utawala tu baby.
Sawa.
Sawa. Okay. Enjoy tu baby.
Nimesha. Mama Asna.
Hapana, sio yeye. Tulia, sio yeye. Yule atakuwa ni rafiki yangu ambaye huwa namtunzia funguo. Usijali, ngoja nika.
Unajua na tu nyinyi wanaume mnavyosumbuaga wasichana.
Hata wanawake pia na siku hizi wanasumbua wanaume tu.
Anasumbua wapi? Mwanamke gani wa kumfuata mwanaume?
Hata wanawake siku hizi wana tabia kupenda wanaume.
Ewe, mwanamke gani wa kusumbua?
Wewe nikwambia juzi tu hapa nilikuwa sehemu sawa. Juzi nilikwambia kwamba kuna binti yule wa pale mtaa tatu yule alikuwa ananiambia kwamba si ananipenda.
Taga.
Kuna mtaa fulani pale nani si Sekeseke. Sekeseke mtaa Sekeseke. Napita mtaa Sekeseke hivi ghafla niambia tu.
Na ukamwambiaje?
Kwa hiyo nafikiri naweza nikamjibu nini?
Usijue kama umemkubalia.
Na siwezi kumkubalia bana, nitamkubaliaje mimi?
Ulimwambia.
Nimwambia bana mimi na mambo yangu afu na mke wangu. Tunajua nakupenda sana. Nakupenda sana mke wangu, sawa? Cha msingi tuendelee kwa makini. Mambo yatakuwa mazuri, sawa? Ndio hivyo. Nakupenda sana.
Nyinyi mnasumbua tu. Sasa hivi sitoivua tena pete yangu. Nataka nitembee nayo kabisa.
Usijali.
Maana kuna wanaume wengine unamwambia una mtu lakini bado anakung'ang'ania. Unamwambia una mtu anakung'ang'ania.
Hapo mimi siku nikija kutana na mtu kama wewe nitakuja nimuue miko mbele yako. Unajua mimi niko serious sana.
Ulivyo mpole hivyo utamuua nani bana nawe?
Kuna vitu vya kuchezea, usichezee maisha.
Hivi saa ngapi kwanza?
Sasa 2. Sikia, nataka kwenda zamu, nataka zamu sio? Wewe acha bana. Ile kwanza tukae tu nyumbani tupige story.
Sasa kama nikikaa mwenzangu atatoka yuko.
Mwambie kwamba leo unaumwa.
Yaani wewe unapotamani nibaki na wewe, hata mume wako pia anatamani.
Kwa dispensary zenu za hizo huko unakwenda kila siku na kila siku unaenda zamu zenu kila siku ni wewe ni usiku tu usiku tu usiku tu. Tutumaliza sasa sisi mwisho siku.
Wewe sema umenimisi sio kwanza kueleza maneno mengine.
Kusema kweli mimi nimekumisi mke wangu. Nimekumisi sana ujue. Haya basi mimi nakuruhusu sawa. Lakini hakikisha. Najua zamu yako inaisha saa ngapi? Saa 12 asubuhi. Saa 1 nikute hapo utanikuta nasubiria.
Saa moja sitaona.
Basi malizia kuleta, malizia kupika chakula, malizia kupika chakula hapo.
Shaivisha.
Basi niletee, mimi nataka nimalizie nikalale.
Lakini si ungeruhusu kwanza nikaoge niondoke.
Basi nenda basi.
Mwangalia.
Naogopa mimi.
Hapana, usiogope. Huyo atakuwa ni rafiki yangu ambaye unamtunzia ufunguo, ni jirani yangu tu hapa hivi pembeni, sawa eh? Tulia, ngoja nikamwangalie, sawa eh?
Baba Asna. Baba Asna. Baba Asna, ni nini hiki? Ni nini? Mama Nice. Mama Nice. Huyu ndo mwenyekiti wa vikoba, si ndio? Sumeni yako anakuja ndo kwenye vikoba hapa, si ndio? Mama Nice, mimi si wanakulizisha wewe. Si wanasema umeridhika. Unafanya nini? Baba Asna, wewe ni rafiki yangu. Unafanya nini hapa? Unafanya nini na mke wangu? Nice. Tena usiongee chochote. Tulia hivi. Baba Asna.
Baba Nice, nakuomba Baba Nice. Nakuomba mamangu.
Naomba uniache mwanamke.
Baba Nice, nakuomba.
Umetumwa. Umetumwa wewe.
Mamangu utaua, mamangu utaenda kufungwa jela mamangu. Nakuomba mamangu mwache. Tutaenda kuzungumza nyumbani mamangu, nakuomba.
Nimwache. Naomba mafuta kwanza, naomba mafuta, naomba mafuta.
Nakuomba mamangu, naomba unisamehe.
Nipatie mafuta. Nipatie mafuta, nipatie mafuta. Hamna mafuta hapa. Yuko wapi? Ametoroka, yuko wapi?
Mamangu acha, mamangu acha mamangu.
Yuko wapi? Nasemaje? Nasemaje? Mama Nice, leo utafute pa kulala.
Utanifanya nini?
Wewe.
Utanifanya nini wewe? Huyu.